Natambua mmeweka ubunifu wa hizo gharama ambazo mmeingia za vyakula na kufanya hamasa na nini, kwa hiyo na uzalendo for that matter, ili angalau kazi isogee kwa hatua fulani, zile za msingi particularly zikamilike, kwa sababu tunafahamu jengo lolote lile imara yake unaanzia kwenye nini? Kwenye msingi. Kwa hiyo hatua hii ukianza kuweka visingizio vya uhaba wa fedha, sio vitu gani vitu gani, unaanza kucompromise ubora wa jengo going forward, sio? Kwa hiyo ilikuwa muhimu sana hatua hii isimamiwe na nimefurahi kwamba tumekamilisha. Lakini serikali Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Changamoto hizi zilikuwa zinafahamika. Mimi nimesema nije tu kwa maana ya kujiridhisha, lakini communication zingine zilikuwa zikiendelea. Na hapa tumeongea na mratibu wa miradi hii ya Barrick kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI. Ninafahamu kufikia jioni ya leo watakuwa wame resolve baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitaji kuwekwa sawa sawa ili fund flow iendelee. Kwa hiyo niwahimize kama ambavyo mmefanya mwanzo kizalendo na kusukuma hizi kazi, lakini pia kwa kuwa mliweka mkataba mfupi mkitegemea kutakuwa na uhakika wa cash flow ya kazi pasina kuongeza gharama za mradi. Mwali call mafundi mwanze kuongea nao kwamba kazi sasa inaenda kuendelea kutekelezwa. Msikie concerns, maana na wao ni raia, sije kuwa na kazi yake nyingine huku na huku na huku, muone namna ya iron out hayo. Where possible warudi site mara moja mara baada ya maelekezo ya serikali ili mkamilishe hii kazi. Yeah?